Katika soka mchezaji akistaafu kawaida huwa anaweka kando njumu zake, na endapo alikuwa mlinda lango kawaida huwa anaweka kando glavu zake. Hapa katika mtaa wa Kibra, vijana waliojihusisha na uhalifu wameamua kupiga teke uhalifu kwa kuanika viatu walivyovitumia kutekeleza uhalifu huo. Tukutane nao katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki.
Pod amakora matin. Pod amakora matin, lakini abo gimoro amora dhi bet sawa.
Kwanza kabisa jitambulishe, tuambie wewe ni nani, majina yako, unajihusisha na mambo gani katika eneo hili?
Jina naitwa John Omondi Ochieng. Mi ni chairman wa vijana hapa. Mi hufanya kazi na hapa tuko car wash.
Hii car wash, nini ambacho kilikusababisha wewe mwenyewe kukuwa na hilo wazo la kuanzisha?
Hii car wash ilianza 2015, na kenye ilifanya hii car wash ikuwe hapa ilikuwa ni ile design hatukuwa tunaweza kaa chini. Juu maaskari kila mara walikuwa wanatutoa mbio. Juu barabara kabla ijengwe ilikuwa ni mbaya. Ilikuwa tumechimba mapothole, gari ikikwama tunakunyang'anya, tunaingia kwa forest, tunaenda na pesa zako nini, tunakunyang'anya simu, vitu kaa hizo. Na tunaenda na so tukawa kama solution venye hii barabara iliisha, tukaona ni nini inaweza tufanya si wote sisi venye tuko hapa hivi wote tuache kukimbianga mbio. Nikajaribu kwanza as individual kuiweka kama biashara yangu, but nikaona haiwezi make. Nikakam nikasema hapana. Juu bado hao watu wanakimbizwa na hao ndio watu wanaweza saidia kufanya hii kazi. Afadhali tuwalete pamoja, tukae pamoja, ikuwe ni kitu kimoja, yani watu ikuwe ni as a team, tufanye kazi as a team. So venye tulikam na hii idea ilikuwa ni ukikama hapa ni lazima uhang boots juu, ukisha hang boots juu ndio unaingia hapa hivi unafanya kazi, kumaanisha ni ishara kuwa umebadilika, umeamua kubadilika. Ile pesa ulitumia kwa crime, ulipata kwa crime kununua hiyo kiatu, na yani sasa ndio ionyeshe ishara kuwa umetoka kwa hiyo crime, ilikuwa ni lazima tu tupe kiatu yako hapo juu ndio at least tujue ni kweli yenyewe umebadilika. Na ilikuwa usipotupa viatu huwezi kaa na sisi hapa, ama ukitupa na urudi kwa crime, tulikuwa tunarudi si wenyewe tuna punishment zetu. Isiweza tukupeleke kwa maskari wenyewe, tuweke bangi hata wiki 2 ukae huko ndio urudi. So hii kitu si ati tunaifanya hapa peke yake, tunaendaga tukitrain watu on weekends, tunatembea tukitrain maboy. Kama saa hii ukiangalia hapa hivi, hao wenye wako hapa si wenye wanakuanga hapa. Sasa hivi wenye wamefunga shule, unajua hawa watu wadogo hao wenye wametoka shule hawana do. Hao ndio kupiga watu ngeta. Tatu ukiangalia saa hii wengi wenye wako hapa ni wale wase wenye tumewa recruit wageni. Wale wengine tumeweka kazi nyingine wanafanya. Hawa sasa ndio wameconcentrate hapa juu hawa sasa ndio hatari. Wakiwa home ni hatari, watu hawakai na amani, jioni ni kulialia tu.
So huo uhalifu, nini haswa ambacho kilikuwa kinawasababisha kuingilia mambo ya crime?
Kwa tunaingilia crime juu hakukuwa na pesa home. Unapata mzazi hana kazi. Kama mimi madhangu alikuwa anafanya kazi ya kufua huko Lang'ata, but hakuwa anajiweza. So unapata nataka niende shule, hakuna school fees, pia saa zingine nimefukuzwa chuo, una idle na wasee na wasee. Hapo ndo inafaa utoe pia wewe dish. Sasa kuna otherwise ukiona kitu poa inapita unaona tu acha nipite naye.
Nini ambacho ulikifanya ambacho hadi sasa unajuta kabisa katika maisha yako?
Kuna siku tumesukuma mtu tu akaingia kwa shimo wenyewe. Hata mpaka leo hatujaiamini. Shimo yenyewe hata mimi sikuamini kama atatoka. Yeah.
Na tangu kuanzishwa kwa hii car wash, maisha ya vijana katika eneo hili yamebadilika vipi?
Hata kila mtu saa yako na nyumba yake. Unajua kitambo venye tulikuwa kwa crime tulikuwa tunaishi in groups. Unapata watu watano kwa nyumba moja, watu wa sita, watu wa saba ya. Basi sasa unapata kila mtu ako kwa nyumba yake, wengine hata wameoa, wengine wako na watoi. Unapata yani kila mtu ameconcentrate na kitu inaweza msaidia kwa life. Kwa siku tunaweza toka, unapata mtu kama ni pesa kidogo anatoka na 400. Kama ni kidogo, kama kazi ni mzuri, hauwezi kosa 400 yako. Lazima utoke tu na hiyo 400 kwa siku. Juu tuko wengi, utapata kuna watu wa asubuhi mpaka saa 6, alafu kuna watu wa saa 6 mpaka saa 1 ama saa 3. Tangu niliform mpaka saa hii niko na miaka, saa hii ni miaka 4. Na tangu niliform naona changes, a lot of changes kwangu. Mimi naona niko sawa, naweza enda pale popote, niingie mahali popote, yani nifanye chochote. Hata watu wanakukaribisha, wanaona wewe ni mtu mpoa, uko tu sawa. Juu hata watu wengi hapo ukipita, unaona kwa hii barabara wanakuamini. Wanakuambia tuletee vijana wafanye kazi mahali. So chances mingi pia napata hapa za vijana kupata kazi.
Alafu hizi boots mnalenga zikae hapo maisha au ikuwe vipi?
Tunalenga yani ikuwe ni funzo kwa wengine waiochukulie kama nini. Juu sisi tulikuwa tunaichukulia tunataka kuwa kama maambassadors.
Kwa wale ma criminals wengine tuambie kwa wanaweza change, si ati hawawezi. Hii ni kitu inawezekana. Juu hata tunaendelea tukiambia, hata ukikuja hapa Kibra by the way utembe utaambiwa enyewe hapa ndo penye wana admire. Yeah. Hakuna ukikuja utakaa na amani. Tulikuwa tunataka tuanze tufungue nini classes zetu za kutembea kwa hizi nini hotspots zetu, tusikia ma crime wako nini, tukiwafundisha tunawaambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, na hii crime haipay juu ya hii na hii. Hata sasa hii unaona hii tangu tuanze hapa imefanya tumefungua biashara zingine tofauti na hii. Tuko na mifugo kama nguruwe tunafanya, yeah. So kama wengine hawayuko hapa, kuna wengine wako kwa nguruwe huko tunawalisha nguruwe, yeah.
Okay, majina kamili ni Bildad Odhiambo. Saizi najihusisha na kazi ya boda, nduthi yani. Na kitambo maisha ilikuwa challenging kiasi. Doa haikuwa, na pia mzazi unajua pia kuwa na wera ile yenye itakusatisfy mpaka wewe. Satisfaction anaweza kupea ni dish peke yake na mavazi. So sisi wenyewe sasa, na pia unajua kuna kitu inaitwa influence na pia pressure. Tunataka kuwa kama wengine, na wengine maybe familia zao zinajiweza, wanapatiwa na wazazi, na sisi juu hatuwezi pewa na hiyo wazazi, inabaki tumepitia njia ingine, na njia yenyewe si fiti.
Buti yako unaiona ukiwa hapa?
Naiona
Ni gani kwa sasa nieleze hiyo siku yenye ulihang buti ilikuwaje?
kuhang boots, yani umeachana ile mambo ulikuwa unadu, umeamua ni change tu sasa. Ka ni kazi ni kazi. Hadi unajituma, unakuwa determined kwa hiyo era, unaona. Sasa hiyo siku nilihang, mi nilisikia fiti sana juu niliona hiyo ni change. Hiyo ni kustart afresh nimeanza. Hii message hii inafaa inapasiwa na njia zote. Wewe kama mwananchi inafaa unachanua mwenzako, unaona. Mwambie kitu unadu si fiti. Juu sisi hivyo ndo tunadua hapa. Hapa huwezi pata kijana mwenye ameingia kwa crime sahi, sidhani. Kwanza hii area kazi ni mingi. Kuna vijana kwanza saa hizi wanafanya kazi ya kusafisha mtoni. Kazi ni mingi. Yenye hadi ukiingia kwa crime, hiyo unatudanganya.
Ulitoka kwa crime ukaamua kuendesha pikipiki. Wewe binafsi ulipokuwa ukikua, ulikuwa unatamani ukue nini, ufanye kazi gani, na future yako unafikiria ungependa nini?
Dream yangu imekuanga kuwa chef moja hatari sana, unashika. Mi upande ya kuwa hapa hivi, mi ni mhatari. Najiamini hapo. Saa hiyo tu ndio dream yangu kwa saa hii. Do tu ndio hakuna pesa. Hiyo tu ndio sina. Juu hizo zingine niko nazo zote hadi sat.
Wewe mwenyewe ulitrainiwa kabla ya kuendesha pikipiki?
Nimefunzwa. Na lakini sasa unafunzwa na ule mwenye alikuwa ashajua. Na hivyo ndio unakuja unaiva hadi unakuwa dereva.
Ilikuwa ya nani pikipiki yenyewe? Ama ni ya mtu unaendesha anakulipa?
Okay. Si unajua msee alimake step yake, akasema acha alete business yake, na kwa hiyo business tunakula wote. Sasa lazima nimtafutie pesa yake na yangu. Saa zingine itoshi, saa zingine inatosha, lazima aelewe.
Unaweza kusema kwamba Jonte ni shujaa na kwa nini?
Yeye alipata hiyo akili kiasi alikuwa nayo, akajijazia, akafungua car wash. Car wash imesaidia vijana wengi sana, wengi.
Kwa majina ni Naboth Nyata. Kwa saa hii mimi nafanya kazi ya car wash hapa Big Brothers. Na kitambo wenyewe mimi nilikuwa tu pickpocketer, yani nikiona simu pia kusnatch hivyo, unaona, wizi wizi tu.
Hayo maisha uliyaingilia vipi?
Yaani unaona ile tu design yenye yani kama bigi wetu Jonte. Unajua sisi tulizaliwa tukawapata hapo, na sisi tulikuwa tunawaangalia. Ulikuwa unakuja unapata, yaani unaangalia tu pia wameng'ara, pia unadai tu kung'ara, unaona? Pia unadai kung'ara hivyo, lakini saa kazi hauna, unaona, inabaki tu umeingilia tu hapo ndio pia ukae kaa wao. Yaani unataka tu ufanane tu nao.
Hayo maisha uliyaishi kwa muda gani na una regret kuishi maisha hayo?
Amenye hiyo maisha nilikaa miaka kaa 3 hivi, lakini after hapo mimi nilikuja nikaacha. After yani kuna Jonte wameform car wash, wanafanya kazi. Pia mimi sasa unaona ile design nilikuwa nataka kukaa hao.
Nikakuja tu karibu nao pia ndio nikae tu nao, yani hapo car wash, hivyo ndo niliingilia car wash hapa.
Na uliamua vipi kwamba haya maisha siyataki tena? Hebu tuelezea hiyo siku ilikuwa vipi?
Ile design yenye kina Jonte, unajua mimi naangalia kina Jonte. Yaani ile nikuja hapa hivi, yaani ukijaribu kuongelea tu story yoyote kaa hiyo, yaani ndio unapigwa hapa, naye sisi tunakupiga, unaona? Yaani hawataki story kaa hizo. So unaona unajaribu kuzi avoid, unaona? Ukae tu kaa hao sasa, juu wenyewe unawaangalia kama mentor wako. Yaani story kaa hizo unajaribu ku avoid, unakuja umeinteract nao, unapata wafanyi vitu kaa hizo. Unaona, ukazoea tu sasa hiyo maisha, hiyo maisha ingine ikakutoka. Unajua hapa hivi car wash, kaa Big Brothers, ukiamua tu wenyewe umeacha crime, unakuja hapa hivi tunaangalia tabia zako, alafu ukishafanya hivyo tukisha kuona umechange, yenyewe tuna hang boots. Kama mimi nili hang boots. Ona after ku hang boots zangu ndo zile pale za white, hizo Nike za white ziko na mtiki ya blue hapo. Hapo ukisha hang hapo yenyewe tunajua umechange na maisha yako tu sawa. Car wash tu sasa.
Uliamini kwamba siku moja ungebadilika?
Mimi sikudhani, walai. Juu wizi iko na pesa, unaona pesa ni tamu, unaona? Pesa inataka pesa, yani tu unajua hata kila mtu hata ukiiba, yaani unaopingi tu utakuja kutembea uishi maisha kaa wengine, kaa unatamani kuendesha gari na una yani una uwezo, unaona? Unaona tu kenye unaweza fanya tu itakuletea hiyo pesa ndio uta maintain, unaona? Lakini sasa si kuja car wash. Yaani maisha tu ika change. Tangu nikuja hapa hivi maisha yangu imechange. Nguo saa kaa mimi kuvaa mimi mwenyewe ilikuwa kama mzazi hajanipea, mimi nitaiba, unaona? Tangu nikuja hapa hivi mimi naona nikiosha hapa hivi magari jioni unapata at least uko na kitu. Unaenda unajibai nguo wako, hata hiyo mind ya kuiba hakuna, juu hiyo kitu ya kukosa, unaona? Pesa kubuy hiyo nguo iko.
Alafu ukipita hapa wakati unakuja car wash unaona kiatu chako hapo, huwa inakufanya unasikia vipi?
Yaani una feel tu poa, unaona? Yaani pia ile design unaweza taka msee, yaani akujanga one tu alichange, yaani hizo vitu za alikuwa anafanya, unaona kaa hizo viatu, yaani ni zile viatu za ulikuwa unaona ukivaa. Yaani ukiata ukitolewa mbio, yaani unaona tu zimekushika mguu, unaona? Hizo viatu sasa unatupa tu hapo juu, ukiona tu msee ametupa hivyo unaona tu yenyewe kwa crime imemtoka tena. Plan yetu ya future, yaani tu kuomoka, unaona? Yaani tunataka tu kazi, yaani kazi tu zitatusaidia, yaani tusirudi kwa hiyo crime, unaona? Wale the more pia sisi tunaendelea kuishi, the more tunaona wase wengine pia maisha yao iko fiti na pia utataka kuishi. Na unaona utafikiria maisha yenye itafanya tu uishi hivyo venye wengine ni kuiba tu. Sasa hatutaki hivyo, sisi tunataka kazi fiti. Yaani tu kama msema msee anaweza tusaidia, tusaidie tu, unaona? Atufikishe tu hapo, yani ndio watu waone pia crime isaidie.
Unaweza kusema kwamba Jonte ni shujaa?
Jonte naye ni shujaa. Juu bila yeye sasa singekuwa hapa, hata sijui sasa maisha yangu ingekuwaje. Sasa tuseme ningekuwa tu bado mwizi mwizi, yani hata hatujui, labda tungekuwa tushauliwa wengine wetu. Jonte naye ni shujaa.
Watu kwa jamii wamewachukuliaje? Wameamini kweli mmechange?
Ametuchukulia fiti, unaona? Yaani unaona sasa jamii, kuna vitu zingine ndogo ndogo kazi, yani security ya area. Hata kuja hapa hivi car wash siku hizi yenyewe kuna time hii barabara iko inapitika. Yaani tu mavijana tu wamekaa idle, wengine wamekaa hapo kwa bridge. Yaani society, yani watu walikuwa wanaumizana, unaona? Huwezi pita na asset yako, unaona venye nyinyi mmekuja hivi, hamngekuja hivyo na amani, hamngerudi na hizo vitu mmekuja nazo. Lakini sasa hii society pia inaona mmekuja fiti na mmeenda fiti, pia wanafurahia.
So Kibera saa hii imebadilikaje?
Kibera sasa imechange. Unaona vitu kaa hizi lami, unaona kitambo gari ilikuwa ikikwama, unaona hata sasa hivi mtu anaweza kuja na gari yake. Kitambo gari ilikuwa ikipita hapa hivi kwame, hiyo ni form si tumeona, unaona? So saa hiyo si tunajua tu mtu kwanza tunamrecover vitu zake tunachukua, lakini saa hii yeye pita tu freestyle, yani imechange tu, yani tuseme hivyo.
Hakuna siku inafika ambapo mnapata temptation?
Temptation sasa sidhani, unaona? Sasa niko na pale niko na kazi, napata yani at least napata do hata kaa inanitosha tu kwa saa hii, unaona? Inanitosha. Sasa temptation za kurudi kwa wizi sidhani, labda mahitaji ikiongeza, unaona?
Kwa hivyo ungependa vijana wengine wafanye nini kwa society?
Vijana yani tuko na kazi mingi hapa nje. Sisi tunafurahia sasa hivi kuwa hapa. Juu hata sasa hata mzazi anaweza akakuomba hata chai, unaona, utaweza mwachia. Yaani nilo pesa clean, hadi anaona tu akikuomba ni pesa clean, si pesa wizi.
Kwa majina naitwa Kevin Bernard. Kwa saa hii mimi nafanya na one of the tour company wenye wanaleta tourist Kibera. So mimi nafanya na Grace Company kwa saa hii. Before ni join hawa marafiki yangu, Jonte amekuwa rafiki yangu kwa high school na hapa nje, na tulikuwa tunaishi mali close. So ile maisha tulikuwa nayo haikuwa mzuri cause ile kukaa in a group, After kukaa in a group tuna think negative towards our community. So tuliona hiyo haiwezi tusaidia. Is when John T alikuja na program inaitwa Big Brothers na wakaform this program ya car wash, and then tulikuwa naangalia ni hali vipi tunaweza sisi ku make these hours to be unique, because when you go to USA and Mexico, when you find boots hung in a nini ya stima, ina sound very different kwao. Maybe hapo kuna peddlers, maybe hapo kuna wale watu wakuua watu, but hapa ama wenye wameuliwa wakifanya kitendo ile mbaya, but hapa tulikam na hii tuweke boots juu, lakini in us tujue those who are doing criminal in our area, those who are criminals in our area, wamechange and wamehang boots zao. So if you want to join the Big Brothers and you are a criminal but you want to join the Big Brothers, you be in the car wash or you be part of when unaendesha pikipiki, you hang your boots. Meaning, yes.
Wewe mwenyewe ulihang zako? Yako iko wapi?
It is hiyo iko na Nike. Nike color, we are not good in colors, we men, but you can see there's a Nike ya black and then the other color which is green.
Ukiona ikiwa pale juu inakufanya unahisi vipi?
Nahisi poa because you know if you want kama unataka change kwa community yako, change inaanza na mimi. Kama mimi siwezi change, inamaanisha mwenye anatoka nyuma yangu hata change. So nikiona hapo naifurahia juu in any case kuna brother yangu hapo nyuma ama kuna marafiki yangu wale wadogo wachanga wanakuja, nawaambia unaona mimi niliweka boot zangu pale na sasa hii naishi maisha mazuri. Pia wewe ukitaka kuishi maisha mazuri na unafanya kitendo mbaya, hang boot zako na uanze kazi yako. Si lazima uwe kwa car wash, si lazima uwe kwa pikipiki, but unaweza fanya vitu zingine tofauti, but so long as umehang boot and hiyo kitendo haurudi tena. Yeah.
Wewe mwenyewe ukipita hapa huwa inakukumbusha hayo maisha ambayo ulikuwa unaishi, na ukikumbuka huwa unajuta mambo ambayo ulifanya.
Mostly najuta kaa kuna wenye wale nilafanyia maovu sana. Unajua kuibia mtu ni kitu mbaya sana. Tuweke venye unaibia, watu wanaiba tofauti tofauti. Kuna wenye wanaiba na bunduki, kuna wenye wanaiba na visu, kuna wenye wanaiba na ngumi, wanapiga mtu ngumi anaiba, kuna wenye wana snatch, kuna wenye wana pickpocket. You know, ukiibia mtu wenyewe kitu yake, tuseme hata simu, mtu umeibia mtu simu na hii ni Kenya amenunua, the first day ameinunua, amenunua 10,000. Wewe ukakutana naye kwa gari na ukamuibia. Unaona hiyo kitu ni kitu mbaya sana, ha?
Wewe mwenyewe ukiibiwa leo utasikiaje?
Kwanza mimi sasa mtu akiniibia hata naweza muua juu kama wewe ni kijana ufanye kitu yako ikuletee pesa, ununue nao vitu zako. Hata mtu akiingia kwa nyumba yangu saa hii achukue kenye nimenunua inaniuma sana, na nikimjua naweza hata muua. Unaona? Hiyo kwanza inanitia hofu mimi mwenyewe, hata najihurumia, mbona mimi kufanyia watu wengine hivyo? So ndio maana tumekuja together kama vijana tuelimishe wengine hao wanakuja hao wadogo, tuwaelimishe, tuwaambie hii njia ni mbaya, hii njia ndio mzuri. Yeah.
Na tangu umeingia vipi kwa tour company na maisha yako yamebadilika vipi mpaka sasa?
Vile nimeingia kwa tour company, maisha yangu imebadilika cause nimepata ile opportunity and network. So unajua watu wengi wanatafuta hiyo opportunity and networking na hizo links. So kuingia kwa company ilinisaidia mimi kupata links and also kusaidia hata community wangu, cause when kama company imenipatia wageni nitembeze Kibera and part of Lang'ata, napeleka hao kwa wenye wanafanya kitu like African Bone Craft. Hao ni vijana wamejiungana pamoja, wanatengeneza vitu za earrings, wanatumia bone. So wakienda hapo wanunue, si nimewanua jua kama watu wako watu wa 10 na mgeni amekuja amenunua hapo 10,000, vitu ya 10,000, hao wanapata chakula kwa meza. Wenye wanaona vijana hawezi badilika, wajue vijana wanaweza badilika wakipatiwa kitu ya kufanya. Kama kuna kitu ya kufanya kwa vijana, vijana hawezi badilika. But kama ukiangalia hapa kuna car wash, vijana wakiwekwa hapa wanafanya kazi, wanapata pesa yao. In the end of the day mtu atatoka na 300 shillings, haezi enda kuhalifu. Na kama kuna kazi mingi kama hizi, tuseme Kibera, Lang'ata and entire Nairobi, Kama kuna kazi hizi ndogo ndogo, car wash, hizi business ndogo ndogo wanaweza patia vijana, nakwambia crime inaweza isha Nairobi, na crime inaweza isha Kibera, na crime inaweza isha Lang'ata, na crime inaweza isha Kenya mzima, na tutabadilisha pia life ya vijana wenzetu.
Crime sio poa ndio kauli mbiu inayowaelekeza vijana katika eneo hili la Kibra na hasa eneo hili la Soweto, ambao wameamua kujitenga na uhalifu na kujihusisha na biashara mbalimbali ili kujikimu maishani. Na kutokana na hilo, wanamtambua John Omondi maarufu kama Jontes kuwa shujaa wao kwa kuyabadili maisha yao na kuwapa mwamko mpya maishani. Na ndiposa leo pia tuko hapa katika eneo la Soweto kumtambua kuwa shujaa wa wiki. Wiki ijayo tutakuwa tukiwatambua mashujaa wengine katika jamii. Na kabla sijakuaga, tupate sehemu yetu ya kila siku ya Ijumaa ya Fahamu Ishara, ambapo tunajifunza lugha ya ishara. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya